Mzee, inakuwaje?
Shwari shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
E bwana, kwa kwanza tukipenda kujua kitu kimoja. Unafikiri Twenzetu Mnadani itakuwa na faida gani kwa Watanzania sana sana?
I think ni kitu kikubwa sana kwa wafanyabiashara especially, lakini pia kwa Watanzania tumewaletea hichi kitu kwa sababu most of the time watu wamekuwa labda wakifanya sale ama wamekuwa wakifanya clearance, lakini inakuwa ni vigumu wakati mwingine kutambua ni sehemu gani na wapi wanafanya sale. Sasa sisi tunakuletea sale zote kwa wakati mmoja sehemu moja. Umeelewa? Kwa hivyo faida kubwa ambayo utaipata hapa ni, unajua sale ni ile punguzo la bei. Kwa hivyo utakuwa unapata vitu kwa punguzo la bei na kwa mahitaji yako yote unayohitaji kwenye Twenzetu Mnadani.
Hakuna kitu poa kama kuona wasanii wanajiajiri wenyewe, watu wanafungua brand zao na tunaona maendeleo na kuwa poa kwa kila msanii mmoja mmoja. Kwa upande wako kuna Never Regular. Tungependa kujua kwanza wazo la kuanzisha hii lilikujaje?
Never Regular kama jina linavyosimama ni kwamba sio kawaida, yani visivyo kawaida, Never Regular. Kwa hivyo Never Regular ni brand ya nguo, inajishughulisha na nguo lakini inaweza ikaenda beyond nguo. Kwa hivyo ni brand ya nguo ya G NAKO ambayo kwa sasa hivi inakuja na t-shirt, shati pamoja na kofia. Kama nilivyokuambia, Never Regular itaenda zaidi ya hiyo. Kwa hivyo si sahihi sana kuzungumza ambacho kitaenda beyond nguo tu peke yake. Nafikiri nitakipa muda kidogo.
Naona umeandika imeanza kuanzia mwaka 1983.
1983 as in brand kama brand, I think chimbuko lake ambalo ni mimi ndo mwaka ambao nimezaliwa. Kwa hivyo I think nilianza kuwa Never Regular tu kipindi ambapo nimezaliwa. Nyama.
Sawa, kwa asilimia kubwa wasanii wakiamua kufanya biashara, wengi hujikita katika biashara ya mavazi, wengine wanaamua kuuza viatu, hizo t-shirt, jeans na vitu kama hivyo. Lakini wachache sana utakuta kwenye biashara nyingine. Kwa mfano Timbulo yeye anauza kuku nini, mayai. Kwa nini unakuta upande mkubwa sana wa wasanii hujikita kwenye fashion, lakini masuala ya kilimo utakuta wachache sana na vitu kama hivyo?
I think ambao pia wanafanya kilimo sio wote ambao wanafahamu. Hata watu wengi hawafahamu kama Timbulo anafanya biashara ya kuuza kuku na mayai, unaelewa? Kwa hivyo naamini kabisa kuna wasanii ambao wanafanya biashara nyingine, lakini sio biashara ambazo nafikiri wametaka labda watu wengine kuzifahamu ama kuzileta kwenye hadhara. So kujibu swali lako ni kwamba kuna wasanii wanafanya ambao mimi pia nawafahamu wanafanya biashara za kilimo, lakini hawajapenda tu kuzileta kwenye hadhara. Lakini pia vile vile utaona G NAKO amekuja na Twenzetu Mnadani, ni idea pia nyingine ya tofauti, unaelewa?
Safi, hongera sana pia kwa ngoma yako Gusanisha huku na Maua Sama. Kwa nini Maua Sama?
Maua Sama kwanza ni mshikaji wangu wa karibu, tumeshapata kufanya kazi nyingi lakini hazikufanikiwa kutoka kwa sababu ambazo unaelewa wakati mwingine labda ni muda ama nini. Sasa nilipokuwa studio na rekodi hii kazi, Maua Sama alikuja naye, alikuwa amekuja kufanya final wimbo wake mwingine. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeshafanya hii hapa, nilikuwa naifanya tu kama kimzuka, producer akapiga beat hapo hapo, nimeanza kuingiza. So akaja, alipofika akakuta kama kuna kitu fulani kinanizingua. Akaniambia kwa nini hapo siweke melody fulani, akaweka ile melody. Alipoweka ile melody nikamwambia nahisi kwamba baada ya kuweka hii melody ukiingiza na verse ya pili kitakuwa kitu kizuri. Basi akaingiza melody. Baadaye kesho yake akaja akaingiza verse yake. Akanitumia clip ambayo walikuwa studio watu wanaruka ile ngoma vibaya mno. Hii ngoma sio ngoma ambayo iko kwenye utaratibu wa kutoka, lakini kwa ule muamko na baada ya mimi kusikilizisha watu wengine, nikaona ni kazi ambayo inafaa kwa kipindi hichi hapa kutoka.
Safi. Na moja kati ya mstari ambao mimi nimeupenda na ningependa tuzungumze kidogo, nasema mabaharia toka Buza tulifika. Labda tungependa kujua nini hasa ulikuwa una target katika hili.
Mabaharia toka Buza tulifika, nilikuwa najaribu kuzungumza kwamba majita, unajua kama unaposema Buza, Buza inajulikana ni sehemu ambapo sehemu ya majita, unaelewa? Unapozungumzia sehemu kama, unajua sehemu za majita zinajulikana, unaelewa? Buza, TMK, Ngarenaro, Matejo, unaelewa? Kwa hivyo ningeweza kusema mabaharia toka Matejo tumefika ama wapi, lakini kutokana na namna ambavyo nilikuwa nafanya kwenye uandishi wa verse. Kwa hiyo mabaharia toka Buza tulifika inamaanisha kwamba majita sasa ndo tumetimba ndani ya nyumba.
Safi. Niliona umeposti picha upo na Prezzo kutoka Kenya na Jux. Pengine ni ngoma inakuja, si ndio?
Hapana, sio ngoma. Yeah, ni project nyingine tofauti kabisa.
Tugusie kidogo, ni kitu gani? Ni biashara au ni
Sidhani kama naruhusiwa sana kuongea hivyo, lakini nachoweza kusema ni sio wimbo, lakini ni kuna project inakuja ambayo pia tutarudi pia kuambia Watanzania ni kitu gani, lakini ni kitu kikubwa sana kinaenda kutokea.
Maana nimemwona Jux yupo Zanzibar akasema yuko anafanya kitu kimoja kikubwa sana ambacho hajawahi kufanya katika maisha yake, ya muziki.
Ndio.
So pengine ni hiko au ni havihusiani kabisa.
Ni hicho hicho. Ni hicho hicho, yes.
Watu wanaamua kujua.
Watu wana hamu ya kujua, lakini nafikiri muda wa kujua bado haujafika, lakini kwa sababu ni kitu cha watu watakifahamu.
Sawa, kuna siku bwana ulipost shemeji yetu, au sio? Alafu kaandika mwendo wa kugusanisha shu mama utaniua. Dogo Janja akajibu kwamba tunataka kula pilau, unachelewesha mambo. Mzee vipi, mbona kama vile Dogo Janja anapenda kula pilau, na naamini pia kuna wengi washikaji zako hata marafiki unajua zile wangependa pia kula pilau. Hili limekaaje kwa upande wako?
Mimi nataka tumwambie Dogo Janja mwaka huu atakula pilau. Mwaka huu kabla hujaisha pilau italika.
Kwa maana hiyo kamati zimekaa tayari, watu na michango michango ni vitu kama hivyo.
Yeah man, kamati ziko underground zinafanya mipango. Yeah man.
Tutakuja mzee kusupport kama SNS.
Mwaka kabla hujaisha utakuja kula pilau, utapigiwa kengele ya pilau kaka.
Sawa, cha mwisho kwa mashabiki zako.
Cha mwisho kabisa, kazi yangu mpya imetoka. Gusanisha featuring Maua Sama, nenda kwenye app ya Boomplay, download now. Lakini vile vile kumbuka kwamba Jumamosi ya tarehe 12 tuna tenzetu mnadani, mnada wa kisasa kabisa ambao hujawahi kutokea. So karibuni sana, unafanyika Ununio Beach Kunduchi.